Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zimepokelewa tarehe 30 mwezi wa 6 2024.
20 na 24.
Ndio.
Baada ya hapo mkakubaliana eneo la kujenga lini?
Eneo la kujenga lilikuwa tayari lipo, isipokuwa lilikuwa kabla halijafanyiwa usafi.
Usafi. Ikahitaji muda gani kulifanyia usafi ili mwanze kujenga?
Ilikuwa kama wiki mbili hivi Mheshimiwa.
Wiki mbili. Ikawa bado haijafika mwezi wa saba bado, au wa saba mwanzoni, si ndio?
Ndio.
Ehe, kwa nini mpaka leo madarasa hayana wanafunzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hiyo wakati imeingia ndio wakati mifumo ya serikali tunafunga hesabu za serikali. Kwa mpaka matumizi kuja kurudi tena tarehe 30 mwezi wa 6.
Iliingia tarehe ngapi mwezi wa tarehe 30 mwezi wa sita?
Ndio.
Iliingia kwenye akaunti ipi?
Akaunti ya shule.
Akaunti ya shule inafungwa.
Kunakuwa hakuna taratibu za fedha kutoka mpaka reconciliation iwe imekamilika.
Ehe, mmemaliza lini reconciliation?
Tumeanza kutumia fedha mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Haya, tufanye wa tisa mwanzoni. Ehe, wa tisa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili kama unavyoona liko mbali kidogo, tulikuwa tuna shida pia ya maji. Bahati nzuri TARURA, RUWASA tulivyowasiliana nao, tukaanza kuchimba msingi kwa ajili ya kuleta maji.
Maji yameletwa lini?
Maji yamekuja mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Wakati kabla maji ya kuja, nyinyi kwa nini hamkutafuta solution? Kwani hapo Mheshimiwa Diwani, Bupigu hamna maji?
Maji yapo, lakini mtandao wa maji wakuja hapa hapo Mto Songwe hapo.
Kwa hiyo hapa maji yametoka wapi?
Haya tumeyatoa kwenye mtandao wa maji yaliyotoka Bupigu kwenda Chabu.
Ni bomba kubwa.
Mwezi wa 10 maji yamefika tarehe ngapi? Katikati tarehe 15. Haya, kwa nini mpaka leo madarasa yako hivi hayana wanafunzi? Ndio swali langu mimi. Shida nini? Kwa sababu mlikuwa na mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, yote imeisha, miezi minne. Hamjengi gorofa, hamwinui nguzo wala hamfanyi chochote. Kwa nini haijapanda? We mkurugenzi, mchague mtu unayeona anaweza akajibu na anawajibika na hilo, au we mwenyewe. Mimi nasikiliza majibu, nataka nijue kwa nini hamna wanafunzi hapa. Fedha imekuja mwezi wa 6, imekaa wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, huu wa pili. Leo tarehe 12 tunaenda karibu mwisho wa mwezi mwingine, watu wachukue mshahara. Miezi yote hii kwa nini shule haijawa na wanafunzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa pia na changamoto ya upatikanaji wa mafundi.
Changamoto ni nini?
Mafundi tulitangaza, lakini mafundi walikuwa hawajapatikana. Kwa ikabidi tu.
Kweli mkurugenzi, hiyo ni sababu?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mafundi hawa wamepatikana wapi?
Kuna baadhi ya miradi walikuwa wanatekeleza, sababu wamaliza ndio tukaomba waje kuomba na yeye waweze kufanya kazi hii.
Wameanza lini?
Tumeanza mwezi wa 12 Mheshimiwa Mkuu.
Kwa nini toka mwezi wa 10 maji yapo, kila kitu kipo, unasema fundi? Kweli mlikosa fundi mmoja alete vibarua? Kwa sababu hapa ni fundi mmoja tu anakaa anafanya hii kazi, wala uhitaji mafundi 10.
Majengo ni mengi, tumepata mafundi watatu.
Hata yangekuwa 70, fundi huyu mmoja anaweza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakubali hiyo udhaifu huo, lakini pia upatikanaji wa tofali kwetu pia umekuwa changamoto. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo mpaka tumeanza tunashukuru kwamba tunaendelea.
Nisikilize mkurugenzi, nisikilize. Hapa hamna sababu ya msingi ya kukwepa kwamba kulikuwa na uzembe. Hapa palikuwa na uzembe. Hamna sababu ya msingi ya kukaa miezi 6 shule haijakamilika. Naondoka leo. Nataka commitment yenu Mheshimiwa DC. Nafikiri wewe mwenyewe unaona hii haiko sawa. Nataka commitment yenu. Shule hii mnatukabidhi
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 30 mwezi wa 4.
30 mwezi wa 4?
Ndio.
Hapana.
Mkuu wa wilaya, lini hii shule unanikabidhi?
Ndio. Tarehe 30 mwezi wa 3.
30 mwezi wa 3. Hapo angalau. Hapo angalau. Sasa 30 mwezi wa 3. Wangapi wanasema 30 mwezi wa 3? Wangapi wanasema 30 mwezi wa 3? Narudia mara ya mwisho. Wangapi wanasema 30 mwezi wa 4? Wangapi wameshinda? Nani wameshinda?
30 mwezi wa 3.
30 mwezi wa ngapi?
Wa 3.
Wa 3. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 hii shule iwe imekamilika. Na narudia tena iwe ime. Na kwa sababu hii ni ahadi ya mkuu Mheshimiwa DC, mimi sina mashaka. DC wangu mimi namjua. Najua hapa, kwa hiyo mkae mguo wa kujua kwamba hapa mnatakiwa mfanye. Engineer wewe. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Umenielewa vema?
Ndio.
Hilo namwachia DC, wala sina mashaka. Najua nikija nitakuta hayo mambo yametokea. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 hii shule kama ni wanafunzi wao wameshawekwa hapa. Tarehe 30 mwezi wa 3 nitaleta mtu wa kuja kuifungua rasmi.
Wataingia.
Sisi tuone mbali. Tumeweka eka 60, tuweke 100. Sasa mniahidi kwamba hapa zitafika 100, ndio mimi nitatafuta hela ya mabweni. Hazifiki.
Itafika.
Zitatoka na hati. Hati sasa hivi ya 60 mmeshatoa? Bado.
Ipo kwenye process tumesema.
Sitaki, simamisha process mkurugenzi, mkuu wa wilaya.
Ndio.
Leo ukirudi simamisha process iongezeke iwe eka 100. Ndio iendelee hati.
Ndio.
Au sio? Ili kesho tukisema tunataka chuo, eneo ambalo tunaweza tukapata chuo ni wapi? Tuseme pale kwa ubatizo. Pale ubatizo sekondari ndio panafaa kuwa nini? Chuo. Si ndio jamani? Si ndio kuona mbali? Fursa unazitengenezea njia, ukiziacha zile nani zitakupita hivi hivi. Kaeni, iteni vikao vyenu, hakikisheni ndani ya siku hizi 3-4 ili eneo linabadilika kutoka eka 60 kwenda eka 100. Hakikisheni mnatenga eneo litalokuwa eneo la nini? La kilimo. Eka 5 za kulima. Na walime wanafunzi, wapalilie, wakuzie, wafanye nini? Wajifunze. Tengenezeni mazingira, watoto hapa wakija mnawanunulia mbao halmashauri, mnawapa watengeneze mizinga ya nini? Ya nyuki. Miti iliyopo pembeni tundikeni mizinga ya nyuki ipande huko juu kote. Kila mti kijana wana mzinga wao wanautunza. Vijana watano mzinga mmoja. Asali ikipatikana ni anasa. Itagombana na wanafunzi. Mambo yenu vipi? Mtoto akishajua kwamba kumbe nyuki ukiwaweka watakutengenezea faida ya asali. Wakikutengenezea faida ya asali, ukiwa na magwanda yale unaenda pale unatengeneza kamoshi hivi, unapuliza, unavuna asali. Tunapata dumu la asali hapa, tunaweka, tunasema haya jamani, tunywe uji na asali. Ndio, weka asali kwenye uji. Mambo yananoga yanogi. Sasa ili eneo hili la shule liwe na mizinga, na wakiweza waruhusuni watoke hata pembeni huko waweke mizinga. Kila watoto watano mti mmoja na mzinga mmoja watunze. Kwenye mti mmoja hata mizinga mitatu inakaa. Uongo kweli? Kwa hiyo wakitundika tutatengeneza mazingira mazuri, lakini watoto watano mzinga. Na hii iende kwenye shule zote zilizopo kwenye maeneo yenye mandhari hii, ili watoto waanze kujifunza namna hiyo. Mwisho tumekubaliana tarehe 30 mwezi wa ngapi? Wa 3. Nataka shule ikamilike.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.